Baada ya vikao vya mazungumzo ya maridhiano ya NADCO, ripoti iliyotolewa ilipendekeza masuala kadhaa ikiwemo sheria mpya ya IEBC.
With respect to the NADCO report.
Hii leo Rais William Ruto ametia saini mswada huo na kuufanya sheria baada ya kupitishwa bungeni. Rais Ruto amepata pingamizi huku akisisitiziwa na umma hasa vijana kuwa ni muhimu kupitisha sheria hiyo inayotoa fursa ya kuteuliwa kwa jopo la kuwachagua makamishna watakaoongoza tume hiyo ya uchaguzi.
The IEBC remains a cornerstone of our democracy, responsible for overseeing regular elections at various levels, and on the overall, ensuring that our electoral cycle is managed transparently and administered in an impartial, neutral, efficient, accurate, and accountable manner.
Assent of this bill not only marks a hallmark in our nation's endeavor to reconstitute a new IEBC, but also buttresses the importance of dialogue in our country, because these bills have emanated from a process where we all came together as a country to dialogue, and through dialogue we've been able to surmount most of the challenges that faced our country at the time we came together as NADCO.
The whole world was stunned when we saw an electoral commission that was completely divided. Some saying one thing, others saying one thing. You may be happy that, oh, the other group ruled in my favor. But what example are we showing the world as a country?
Saini ya rais ina maana kuwa jopo la kuwafanyia tathmini makamishna linapaswa kuteuliwa. Sheria hiyo ikipendekeza jopo hilo kuwa na watu 9 ikiwa ni idadi ya juu ikilinganishwa na hapo awali ambapo jopo hilo lilikuwa na watu 7. Sheria hii ina maana kuwa jopo la sasa litavunjwa.
Today's assent of the IEBC Amendment Bill therefore marks a significant step in the actualization of one of the recommendations of NADCO and testifies to our country's ability to navigate difficult, complex, and sometimes divisive issues that could undermine our national cohesion, undermine our stability and security if we leave it unattended.
We made it very clear that both you, Mr. President, Mr. Raila Odinga, the Prime Minister, will have to agree on, perhaps most importantly, on who becomes the chair of the new IEBC.
Jopo jipya litakuwa na watu wawili walioteuliwa na tume ya huduma za bunge ikiwakilisha walio wengi na wachache bungeni. Watu watatu walioteuliwa na kamati ya mahusiano ya vyama vya siasa, mtu mmoja kutoka chama cha mawakili LSK, mtu mmoja aliyeteuliwa na taasisi ya wahasibu, watu wawili walioteuliwa na baraza la dini. Jopo litakuwa na siku 90 kukamilisha kazi zake na kupendekeza makamishna wa IEBC. Sheria hiyo pia inalenga kuongeza vigezo vitakavyosaidia katika kuteua makamishna huku wakitakiwa kuwa na ujuzi na utaalamu wa teknolojia ya habari na uhasibu. Katika sheria hii mpya, hakuna kamishna atakayechukua wadhifa wa mwenyekiti wa tume. Sheria inapendekeza kupunguza muda wa katibu wa tume kutoka miaka 5 hadi miaka 4. Katika azma ya kuimarisha uadilifu katika uchaguzi, sheria hii inasema kuwa ukaguzi wa uchaguzi ni lazima. IEBC itahitajika kuchapisha ripoti ya kina ndani ya miezi 18 baada ya uchaguzi ambayo itawasilishwa bungeni. Kutia saini sheria hiyo sasa kunafungua fursa kwa chaguzi ndogo za maeneo yaliyopoteza wawakilishi katika mabunge tofauti, yakiwemo maeneo bunge ya Magarini na Banisa. Brian Amwai, K24, Nairobi.